Alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 visiwani Zanzibar. Alipata elimu yake ya msingi katika shule mbalimbali ikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyopo Unguja mwaka 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani iliyopo Pemba mwaka 1970 hadi 1971 na shule ya msingi Mahonda iliyopo Unguja mwaka 1972.
Kati ya mwaka 1973 na 1975, Makamu wa Rais Samia alijiunga na shule ya sekondari Ngambo na Lumumba iliyopo Unguja. Alipohitimu masomo ya sekondari mwaka 1977, alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha Zanzibar, ZIFA, kusomea masuala ya takwimu. Baada ya kuhitimu masomo yake, aliajiriwa na Wizara ya Mipango na Maendeleo kama karani. Mnamo mwaka 1986 alijiunga na chuo cha usimamizi wa fedha ambacho sasa kinajulikana kama Chuo Kikuu cha Mzumbe, alikosomea stashahada ya juu ya utawala wa umma.
Baada ya kusoma kozi mbalimbali hapa nchini, Samia alijiunga na chuo cha taifa cha utawala wa umma cha Lahore kilichopo nchini Pakistan, na mnamo mwaka 1991 alijiunga na chuo cha usimamizi kwa viongozi cha Hyderabad kilichopo nchini India alikosomea astashahada ya usimamizi. Baada ya masomo yake aliajiriwa na mradi uliofadhiliwa na shirika la kimataifa la chakula WFP. Kati ya mwaka 1992 na 1994 alijiunga na chuo kikuu cha Manchester nchini Uingereza alikosomea stashahada ya uzamili ya uchumi.
Na kati ya mwaka 2004 hadi 2005 alisomea shahada ya umahiri ya maendeleo ya uchumi wa jamii katika mpango wa masomo ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria nchini na Chuo Kikuu cha Hampshire ya Kusini cha nchini Marekani. Makamu wa Rais Samia alijiunga rasmi na masuala ya siasa mnamo mwaka 2000 baada ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Baraza la Uwakilishi kwa tiketi ya viti maalum na kuteuliwa kuwa waziri na rais wa wakati huo Aman Abeid Karume, na kuwa ni mwanamke pekee anayeshikilia wadhifa wa juu.
Mnamo mwaka 2015 alichaguliwa tena katika baraza hilo na kuteuliwa kuwa waziri. Mwaka 2010 alijitosa kuwania nafasi ya ubunge katika jimbo la Makunduchi na kuibuka na ushindi wa zaidi ya asilimia 80.
Mwaka 2014 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi anayeshughulikia muungano. Mnamo mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba lililokuwa na jukumu la kusimamia uandaji wa katiba mpya.
Nyota ya Samia iling'ara zaidi mnamo mwaka 2010 mgombea urais kwa tiketi ya chama Pombe Magufuli uchaguzi mkuu wa